HGM mpo? Nyosha mikono. St. Andrews mpo? Nyosha mikono. Secondary nilisoma Barani Secondary School. My principal was Madam Lea Kamau. Na HGM pia wana bahati. Niliwapelekea maji na pesa yangu ya mfuko na nikawajengea ofisi ya deputy head teacher. Utanionyesha mahali, si pesa ya county, kwa sababu sisi haturuhusiwi kufund secondary school, lakini pesa yangu ya mfukoni kurudisha shukurani, kwa sababu hapa ndio nilisomeshwa na hapa ndio ilifanya niende university. Kwa hivyo hivyo vyuo viwili mwalimu nitakujengea. Asante sana. Si siku yangu ya kuongea. I gave almost 700,000 to this school. Na nyingine inakuja most probably next week or after next week. I'm also planning something good, not less than 1 million if I'm not wrong, for Barani Secondary School. Na nashukuru administration, nashukuru walimu. Tukiwaambia mtoto fulani muache tutamletea basari, wanatusikiza. Na nawaomba muendelee na moyo huo huo, and we will not let you down. We know without money you cannot move. Mambo ni magumu, si ndio? Mambo yamekuwa bottom up, yamezidi kuwa magumu, si ndio? Lakini tutajaribu kadri ya uwezo wetu kushikana na jamii kuhakikisha kwamba tunatekeleza kile ambacho kinakubalika. Asante sana. Wacha tumkaribishe Mama G, Mama Lao. Simameni tuwapa. Haya, karibu.
Hey, makofi ya Mama G. Haya, wimbo ni huu, wimbo ni huu, wimbo ni huu. Tunaembeyu, ambeyu, tunaembeyu, amtamweza. Ehe. Umepata? Ambeyu, tunaembeyu, amtamweza. Again. Tunaembeyu, ambeyu, tunaembeyu, amtamweza. Mama karibu, karibu, karibu uongee na wasichana wako. Asante sana. May God bless you.
Asante sana mwalimu. Walimu wa shule zote Barani Secondary, unapenda hiyo sauti eh? HGM and St. Andrews, good afternoon. My principal Barani, the host, sir, na wageni wote, timu yangu nzima ya kutoka Kilifi headquarters. Mama nani? Naitwa Mama Mbeyu. Mama nani? Mama wa watoto wasichana wote wa Kilifi, sawa sawa. Mama ya watoto wote wavulana wa Kilifi. Hii mko na bahati, mmeitwa wasichana peke yake. Thank you, thank you. St. Andrews girls, St. Andrews. Wapi wa St. Andrews? Sijawaona. St. Andrews wako wapi? Ah? St. Andrews ndio mko na haya. Class 8 nimeambiwa mko 380 candidates. Is it? Barani girls, how many you? And how many candidates? Excuse me. 624 candidates. How many are going to the university? How many are going to attend A? Nyinyi nitawapata. I'm happy to be here in Barani. I gave 10 hours notice to be here, and I'm very happy to meet the girls. I was once a girl like you. I said I was once a girl like you. I went to primary school, I went to secondary, I went to college, I went to university, and I'm still in school today. Uliza Mama Mbeyu unatafuta nini shule? Uliza Mama Mbeyu nini unatafuta shule? Elimu zaidi. Ah, mbona unasema ah? Nikaenda college, nikafanya certificate, nikafanya diploma, nimefanya degree, nafanya masters leo. Wewe unataka ukimaliza form 4 uolewe. Girls and boys for full scholarship. If only you can get marks 350 marks and above. Are you there? What did they say? I'm only here to talk to you matters education only, okay? Nimesema wale wako class 8. Nilipokuwa Women Rep mara ya kwanza 2017, nilichukua watoto wasichana na wavulana kutoka jamii ya mapato ya chini waliopata marks nzuri 350 marks and above, na nikasomesha kulipa fee form 1 mpaka form 4. Nikasomesha hawa watoto kuwalipia fare kwenda shule zao na kurudi mpaka wakamaliza shule na shopping. Are you there, St. Andrews? Hey, Jem, are you there? Unataka kuwa mtoto wa Mama Mbeyu? Mtarudi form 1. Mtatafuta kutoka kwa mwalimu wangu hapa Mr. Kisau. Yule alipata me right, okay? You get 350 marks above, I take you as Mama Mbeyu's girl, daughter. Only matters education. Sawa sawa. Si nikusomeshe mzazi wako asomeshe wala watoto wengine, wewe nikuchukue kama mtoto wa Mama Mbeyu. Is that okay? Wabarani nyinyi mnataka nini? Barani second form 4, hebu simameni pale muko. Mwalimu, kwani una manageaje hawa? I know Mr. Kisao long time. Alisomesha dadangu alikuwa hapa anaitwa Beatrice Monyanje. Sasa nyinyi nyote Mama Mbeyu ndo anatunza ile shule nimetembelea akose masomo kwa sababu ya hedhi. Unajua hedhi ni nini? Ni nini? Inaitwa nini? My periods. Inaitwa nini? Hata nimesema message aibu. Hebu waambieni hawa walimu wa baba wako wapi? Waambie. Halo? Mtoto msichana wasikie, Mr. Kisao wasikie. Mtoto msichana ni mtoto wa babake. Mwambie mwalimu Kisao, mtoto msichana ni mtoto wa babake. Mimi nikiwa Bora Girls High School kule Taita, halo? Mimi nilikuwa nafanyiwa shopping na babangu, sasa ni marehemu Justus Mwanyanje. Anifanyia. Mimi wasichana wake nawajua ni wakubwa. Sasa sijui kama bado anafanya shopping au anasema tu nawajua wasichana wake. So I'm here, we do demonstration of the sanitary towel. Nataka hao waonekane.
Zile sanitary hazitoshi, tutawaongezea sababu kama shule.
Ball and a volleyball for all the three schools. Is that okay? So, mwalimu mkuu, asante. Na mtangoja mpaka nifanye ile demonstration. Nitawaambia wale.
Mama Mbeyu ajitoa kimasomaso pamoja na Honorable Rashid Odhiambo MCA Town Ward, huku wakipeana sodo kwa wanafunzi wa shule ya Barani na pamoja shule ya HGM Primary School na pia shule ya St Andrews, huku wakiadhimisha kuwa ni siku muhimu kwa wanafunzi kupata sodo hizi ili katika kujikidhi katika kuensure kwamba hygiene yao inaweza kwenda kuwa sawa. Na hivi Mama Mbeyu amewaahidi ya kwamba atazidi kutoa sodo hizo kwa wanafunzi wote ili wote waweze kusoma huku wasipate matatizo ya hedhi. Na pia Mheshimiwa Rashid Odhiambo ameahidi kwamba atajenga vyoo viwili ili kusaidia kufacilitate shule hiyo ya Barani Secondary School. Hii ni kazi nzuri kwa Mama Mbeyu pamoja na Honorable Rashid Odhiambo, na tunatoa shukrani za dhati kwa wale wote waliohudhuria na kutushika mkono katika kufanya kazi hii, hususan katika kutoa sodo hizi. Imeonyesha ishara nzuri kwa mama na wasichana wa kike kuwa wote wawajali. Shukran sana Honorable Rashid Odhiambo kwa kazi nzuri sana na.